Kama unapenda Yesu, nisalimie kwa sababu nami napenda Yesu. Mwenye kupenda Yesu yeye utabasamu, akae mtu ameumiza uso wake. Haleluya. Mungu akubariki. Mungu akukumbuke. Kuna mambo umepanga, lakini yale ambayo yako katika upango wa Mungu yanaenda kufaulu. Unaenda kutoa ushuhuda kuanzia leo mpaka nimalize mafundisho yale Mungu ameweka ndani yangu, mbingu yako inaenda kufunguka. Kuna mambo utaona dhahiri, kuna mambo utagusa, kuna mambo yatakukujia katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mwenye kupokea unabii aseme amen. God bless you, God bless you. Ujumbe wetu wa leo ni mfupi, lakini wenye nguvu za rohoni sana, na umejaa uguzo sana. Ambia jirani yako, Mungu atakusaidia. God will help you. Mwambie tena, Mungu atakusaidia. God will help you. God is going to help you. Hallelujah. Unajua siku hizi watu wanategemea watu sana wawasaidie. Serikali wasaidie, mjomba, shangazi, na ni sawa, ni sawa. Lakini kuna msaada umepita msaada wa wanadamu. Mahali Mungu amepita, mahali Mungu ameingia kusaidia kabisa kabisa. Tizama wale watu 10 walikuwa na ukoma, wakamwendea, akawaponya na akawaagiza, endeni kwa makuhani mkajionyeshe. Kwa nini? Makuhani ndio walithibitisha mtu kama ameponywa kabisa. Na wakaenda kwa makuhani. Makuhani ni wapi? Kwa makuhani ni wapi? Kwa madhabahu. Wakiwa njiani, mmoja wao wale 10 akaangalia akasema, nilikuwa nadondoka uzaa, nilikuwa na vilema vilema, haziko tena, zimekauka, mwili wangu umekaa kama mtoto. Akafanya roundabout. Akarudi kwa Yesu. Akamwambia, naja kusema shukrani kwa sababu umeniponya. Yesu akauliza, si mlikuwa 10? 9 wako wapi? Na Yesu akamtabiria, umeponywa kabisa. You have been healed wholly. Si wewe upokee hizo baraka. Umeponywa kabisa. You have been healed wholly. Katika afya yako, katika biashara yako, katika ndoa yako, katika masomo ya watoto, katika kila kitu unachokifanya katika njia ya haki, wewe umeponywa. Haleluya. Mungu wetu is a good God. Na Mungu ni mtamu. Ya jirani yako, Mungu ni mtamu. Unajua watu wanasemanga sukari, asali, hakuna. Mungu ni mtamu. Amepita asali, amepita na sukari, na hata amepita na bei. Mwambie kabisa. Mwambie hata amepita na bei. Hallelujah. Because he is God, na possession yake inakaa ikiwa ya Mungu. Waliobarikiwa sana, waliopenya sana katika Biblia ni watu waliokuwa marafiki wa Mungu, ni watu waliomtii Mungu, ni watu waliotembea na baraka za Mungu. Mungu akawaona, na wengi wao mwanzo wao ulikuwa bure. Si watu wangetegemewa, si watu wangesimama mbele ya watu, si watu wangepewa heshima hata kwa familia yao, lakini Mungu akawaona katika ile hali ya undogo wao, uchache wao. Mungu akaona huyu ni mtu atakuwa baraka kwa wengi. Haleluya. Tazama Daudi ako malishoni. Yeye hangepewa nafasi kwa sababu alikuwa na kaka wakubwa. He had bigger brothers. Walikuwa sugu, walikuwa na nguvu. Ye Daudi akapewa kazi ya kuchunga kondoo, kukaa huku malishoni. Lakini siku moja ya siku nyingi ikafika, Mungu akahitaji mtu ambaye atamtumia alete utukufu wa Bwana katika hiyo familia na katika hiyo eneo. Akaona katika nyumba ya Yese, akaona mtoto kijana jina Daudi akainua nabii Samueli akamwambia, nenda katika nyumba ya Yese, nataka kujitwalia mfalme na mtumishi wa Mungu ambaye atakayenenda na sauti yangu. Hakumwambia jina. Samueli akachukua ile pembe lake ambalo ni la mafuta la upako, akatembea na akaenda katika nyumba ya Samueli ya Yese. Akaambia Yese, nimekuja na agizo la Mungu wa Israeli, Mungu aliye mkuu wa majeshi, na agizo ni ya kwamba katika nyumba hii yako Yese kuna mfalme, katika hii nyumba yako Yese kuna kuhani, nataka nimtie mafuta. Vijana wote wanasikia, wakapanga laini, kwanza na yule mkubwa kina Simon Ruben akawaona, wakateremka, akahesabu. Pembe halingeinama kwa sababu kuhani hakuwa pale, kwa sababu mfalme hakuwa pale. Na akaambia mzee Yese, hakuna mwingine. Akasema ni kuna kangine tu akaonekanagi sana, kako huku tu malishoni. Akasema maagizo yangu, kusipatikane mtu anakaa chini, tusimame, aende mmoja aende akamlete. Wakati Daudi ameletwa, pembe ikakubali kumimina mafuta. Naongea na mtu katika madhabahu hii na mtu ambaye anatokea katika Facebook na katika YouTube. Mungu amengojea wakati wako, umengojea wakati wako ufike, na wakati wako umefika. Wewe unasikia sauti hii, pembe ya nabii inaenda kuinama, mafuta inaenda kutiririka, kuna mtu anaenda kubarikiwa, kuna mtu hewa yake imebadilishwa, biashara zako, ndoa yako, marafiki wako, kila kitu kimebadilishwa, kinyoroshwe kiende sambamba na upako wa Mungu. Geuka kwa jirani umwambie Mungu anaenda kukusaidia. God is going to help you. Mwambie tena, God is going to help you. Ya. Daudi akasaidiwa na Mungu, akaanza safari yake na kutiwa mafuta. Ikawa kuna nabii mfalme aliyekuwa katika enzi katika siku hizo Israeli, jina lake Sauli. Mwambie jirani yako jina lake Sauli. Alianza vizuri kwa unabii wa Mungu, lakini akafika njiani akawa mtu ambaye hasimami katika njia za Mungu. Roho wa Bwana akamuondokea, akawa ametembelewa na maroho mbaya, maroho geni. Ikawa wakati ametulia anakuwa kichaa, na wazee wakasema huyu hawezi kaa hivyo, tumtafutie mtu aliye na ujuzi, aliye na roho wa Bwana, anayetembea na Mungu, aliye na ujuzi wa kupiga kinanda. Mtu anapiga keyboard mzuri, gitaa mzuri. Wazee wakaangalia katika Israeli wakasema, ni nani mwingine asipokuwa mtoto wa Yese? Wakaenda kumtafuta. Daudi akaletwa katika ikulu. Nataka niongee na wewe, siku zimepita nyingi sana, hujainuliwa. Hata wewe ambao umeoleka hujapata mume wako akikwambia I love you, mambo yanaenda kubadilika. Geukia jirani mwambie mambo yanaenda kubadilika. Kuanzia sasa milango ambayo haigefunguka inaenda kufunguka, inaenda kufunguka, baraka zinaenda kuja. Naona mafaili ikifunguliwa, naona mafaili ikifunguliwa. Pokea promotion yako, pokea utajiri wako, jina lako linaenda kubadilishwa, unaenda kubadilishwa jina lako. Pokea jina mpya, pokea jina mpya. Umeshindwa siku nyingi, wewe sasa ni mshindi. Pokea ushindi katika jina la Yesu. Waliokuficha.
Wakaweka vikwazo, wakaweka marango, inaenda kuondolewa, inaenda kuondolewa. Wewe unaenda kutembea, wewe unaenda kutembea, hamna mtu, hamna pepo itakuuliza uendao watoka wapi. Pigia Yesu makofi, sema napokea, napokea, napokea. Daudi ameinuliwa. Mfalme Daudi anapiga ile keyboard na gitaa mzuri, mapepo yanaondoka, lakini ile roho ilikuwa imemfinyilia Daudi asikaonekane, ikaweka kivuli, ikaweka giza, ingali yuko inazunguka. Mfalme anachukua mkuki wake, anampima Daudi, anaachilia kwa sababu ya msaada wa Mungu. Ambia jirani yako, kwa sababu ya msaada wa Mungu. Mwambie tena, kwa sababu ya msaada wa Mungu. Malaika wa Mungu anamuondoa. Mkuki unaduga ukuta, unaingia kama futi 2. Daudi anaepuka kifo. Hata wewe unaenda kuepuka kifo. Mishale ya shetani, mishale ya moni ya wachawi haitakupata, itakuta umeshaondoka na wewe utaishi, wewe utaishi kwa sababu Mungu anaenda kukusaidia. Kuna mtu alikuwa amesumbua Israeli siku 40, usiku 40, anaitwa Goliathi. Huyu Goliathi alikuwa mtu ambaye ni jitu, mtu ana nguvu, ana ujuzi wa vita. Amekaa katika ng'ambo ile, kuna bonde, wana wa Israeli wako bonde hii, anawatetemesha siku hizo zote. Lakini kijana anakuja, anaitwa Daudi. Ambia jirani yako Daudi. Anaenda wapi? Baba yake amemwambia enenda akatafute kaka zako. Kaka gani? Wale wale tu alipakwa mafuta wakasikia mbaya. Wakati amekuja katika kambi ya wanajeshi, akapelekea kaka zake mikate, ile mafuta inaitwa cheese, akapelekea mfalme. Akarudi, akasikia kuna manunguniko, kuna vitu inafanyika katika hiyo eneo, watu wananungunika. Na hii huyu Goliathi, kwani atatusumbua mpaka lini? Akauliza, nani huyu? Nani huyu? Asubuhi yake wakaamka wote wakaenda katika ile mlima, naye Goliathi akakuja. Anauliza, hey, ni nani katika wana wa Israeli anaweza kushindana nami? Akiniua wote wa Filisti kuwa watumwa wenu, nikimuua nanyi mtakuwa watumwa wetu. Daudi anauliza, yani huyu ambaye hajatahiri, nikimuua nitapewa nini? Nitapewa nini? Sitaki kuingia hiyo mafundisho ya kile atapewa. Lakini wakati ukafika, kwa sababu amesaidiwa na Mungu, akavalishwa nguo za Sauli za vita, akasema hapana, msaada wangu watoka kwa Mungu. Ambia jirani yako, my help comes from my God. Nitayainua macho yangu nitazame nayo milimani, msaada wangu watoka wapi? Msaada wangu katika Bwana. Hebu tupate hiyo chorus kwa nukta moja.
Ngũtira maitho makwa na igũrũ, njũthĩrĩrie irĩma-inĩ, ũteithio wakwa ũngĩkiuma nakũ? Ũteithio wakwa wĩ kwĩ Jehova. Ngũtira maitho makwa na igũrũ, njũthĩrĩrie irĩma-inĩ, ũteithio wakwa ũngĩkiuma nakũ? Ũteithio wakwa Kwĩ Jehova, ũteithio wakwa wĩ thĩinĩ wa Jesu, na hinya wakwa wĩ thĩinĩ wa Jesu, ũhonokio wakwa wĩ thĩinĩ wa Jesu.
Amen. Pigia Yesu makofi. Daudi akasaidiwa na Mungu. Mwisho mwisho akamuua yule Goliathi. Israeli ikawa imeinuliwa. Kuna jambo katika maisha yako ni sugu, ni nzito, ni kubwa kama Goliathi. Wewe huwezane nalo, mimi siwezane nalo, lakini huyo Mungu wa Israeli atakuwezesha, ataniwezesha. Sisi swali letu moja ni hii, personal question. Do I qualify to be helped by God? Je, nimehitimu kusaidiwa na Mungu? Kwa sababu Mungu yeye si mdhalimu na hutembea na sheria zake na neno lake. Swali ni hili, do I qualify? Nimehitimu kusaidiwa na Mungu? Kila siku maombi yetu mtu anaomba, Mungu nisaidie, nisaidie. Lakini do I qualify to be helped by God? Nimehitimu? Wote ambao Mungu wa Israeli alisaidia akawaokoa kutoka janga hawakuondoka katika huduma ya Mungu. Wote Mungu aliwasaidia, na neno limeandika katika Biblia, hawakukaa kwenye kiburi, hawakuinua sauti waseme mimi ndio nimeweza. Kila wakati walikuwa wanasema ni Mungu ameniwezesha. Were it not for my God, kama haingekuwa ni Mungu singekuwa maeneo niko, mahali niko. Walitukuza Mungu, waliinua jina la Bwana. Na tazama mpendwa, Mungu chakula chake ni shukurani, ni kumuinua, ni kumsifu. Je, katika level ambayo uko naye umeambia Mungu shukurani zako? Umewambia asante? Umemuinua? Au ni kiburi au ni kulinga? Utofauti uko hapa. Daudi hakusema kwa nguvu zangu, kwa uweza wangu. Alisema wewe Mfilisti ambao hujatahiri, kumaanisha wewe ambao hujaokoka, wewe si born again. Mimi ninajua kuna Mungu ambaye anaitwa Mungu wa Israeli. Yeye ndiye nimekukujia wewe na neno la Mungu, na mchana wa leo nitakukata kichwa na ndege wa hewani watajivinjari, watachangamkia chakula chako, kichwa chako. Daudi akamchinja yule shujaa, yule adui Goliathi wa wana wa Israeli. Chochote ambacho kimekufizia, chochote ambacho kimekudelay kusubaishwa, kinaenda kuondoka kwa msaada wa Mungu, kwa msaada wa Mungu. Ndio watu wako na wako na pesa, lakini Mungu yupo, Mungu yupo. Msaada wake ni moja kwa moja, hakuna bureaucracies, hakuna ufanye hii ujaze hii form, hakuna ukuje ukiwa umekaa hivi uniimbie nyimbo hii, hakuna upatikane katika wakati huu. Mungu anakuja wakati unamhitaji. Zaburi 46, God is my refuge, a very present help when I need him. Pigia Yesu Makofi, mahitaji yako Mungu anayaona na atakuja. Mungu akikuja akusaidie, anakubariki, anakupatia utukufu, ukuu, glory and greatness and blessings, anakutunuku nazo. Can you whisper to your neighbor, tell them, blessed people never revenge. Tena mwambie, blessed people forgive. Hallelujah. Naona mtoto Yusufu amebarikiwa, baba yake akamzaa akiwa mwisho mwisho, pia kama Daudi, na baba akampenda, akamshonea kabuti ya rangi nyingi, multicolored coat, kumaanisha baraka zake zilikuwa nyingi sana. A lot of diversity in the blessings. Hallelujah. Nyota yake ilikuwa imeng'aa, akianzisha jambo inapita, anabarikiwa. Je, unafikiri mapepo hayakuona? Hata wao waliona. Ndiposa wamekuzubaisha wewe, kwa sababu wameona baraka zile ambazo uko nazo. Lakini haikuishia hapo, wakamuuza brother zake Misri. Najua Mungu wakati amekusaidia, hata wakuweke maximum prison, atatembea na wewe huko. Hata wakudharau wewe, Mungu amekusaidia. Wakati amewekwa jela, tukio tu ikaonekana, watu wawili wakaota ndoto. Ambia jirani yako ndoto. Ulize, do you dream? Au uko black? Unajua kuna watu hawataki. Ni hatari kwa sababu dreaming is your CCTV camera. Ndio inakuwezesha kujua ni nini is happening within you and outside surrounding. Mazuri wapokee, mabaya uyateme. Akawatafsiria ndoto. Akaambia, wewe utarudishwa kazi baada ya siku 3, na wewe utakatwa kichwa. Wakaenda wakarudishwa kazi na Farao, na ikafanyika hivyo hivyo. Akiwatabiria aliwaambia, lakini msinisahau. Unajua watu husahau ukiwasaidia, lakini Mungu hawezi sahau jambo lile moja amefanya. Haleluya! Piga Yesu makofi. Kama leo mimi nafurahi na kanyaga kapeti mpya. Hii si ya mtumba. Ambia jirani yako hii si ya mtumba. Mwambie hii ni new. Mungu akaongea na mtu, ameleta hii. Aliona hitaji katika madhabahu. Unafikiri Mungu hatamkumbuka? Mungu anamkumbuka na Mungu atamsaidia. Ukikujia Mungu na yeye anakukujia. That is the principle. Hallelujah. Mungu akamfuata katika jela Yusufu, kwa sababu mfalme ameota ndoto. Na basi siku ya leo utaki kusoma maandiko. Andika mahali Genesis 37 verse number 3 to 8. Akaota ndoto, na hii ndoto akaona ng'ombe 7 wanono sana, na wengine 7 akaona katika kipande kingine cha ndoto wamekuna kama waya za sigingi kabisa, kama praying mantis, wamekona kabisa. Akastuka sana, hii ni ndoto. Akauliza, nani anaweza? Hakuna mtu angeweza, lakini kulikuwa mna mmoja ambaye Mungu amesaidia na alikuwa jela. Hata wewe uko hapa, Na Mungu amekusaidia na saa hii uko jela. Mungu anaenda kukutoa katika mahali umefungiwa. Baraka zako zinaenda kujipuka, unaenda kuwa mtu mbarikiwa kama Yusufu. Yusufu akaletwa mbele ya mfalme, naona akitolewa ile manguo inaitwa kunguru, ananyolewa vizuri, anavalishwa manguo nzuri ya kusimama mbele ya mfalme. Hata wewe umekaa chini sana, wakati wako wa kuinuliwa, wakati wako wa kubarikiwa umefika. Mungu anaenda kutuma watu. Ambia jirani yako, watu, watu, watu. Mungu ubariki mtu kupitia watu wanaenda kukuondoa katika eneo huko, kwa sababu wao Mungu amewapatia mamlaka, ili na wewe ukatembee na baraka, ili ukafurahie matunda ya kuwa rafiki wa God. Piga Yesu makofi. Akaletwa mbele ya Farao, akatafsiri zile ndoto, na ikawa hivyo. Mfalme akasema nini Farao? Nani mwingine? Hebu uliza jirani yako na swali, nani mwingine awezaye kusimamia hii mradi? Si ni wewe tu. Umekaa chini sana, umekaa chini sana. Wakati wako wa kuinuka kama manager, wakati wako wa kuinuka kama kiongozi CEO, wakati wako umefika. Wewe hutakaa chini tena. Hata Daudi wakati ametiwa mafuta hakukaa chini tena. Wewe nawe Yusufu hutakaa chini tena. Inuka, position yako ni prime minister, position yako ni kiongozi. Wewe utakaa, unaambia wewe fanya hivi, wewe enda pale. Pokea hizo baraka, pokea usio chini, pokea huo upenyo katika jina la Yesu. Piga Yesu makofi, piga Yesu makofi, piga Yesu makofi, piga Yesu makofi. Changamka mbele za Bwana. Shangilia Bwana. Hebu nikwambie, mtu akibarikiwa hana kinyongo tena. Sio kukaa uso umekujamana. Tabasamu, hata mapepo waone umebarikiwa. Na niliwaambia juzi, wiki ile ingine, hata kwa hoteli jijaze, jirani yako jijaze. Usijue tu niko na kiritu. Wewe ingia White Rhino, sema White Rhino. Ingia tu. Na sijaiona, nimeingia sijaona hiyo rhino. Wewe ingia tu. Wengine imefichwa, nitaenda niulize. Ingia tu. Kaa chini. Waambie mimi nataka kunywa cappuccino. Ambia jirani yako cappuccino. Hiyo ndio nataka kunywa. Cappuccino. Na usimwangalie. Alafu unaitisha kitu ya kula. Usiwe wa haraka. Kikombe si kubwa, kidogo, lakini usiwe wa haraka ati unapiga. Hapana. Pole mus mus. Mwambie pole pole. Utakunywa tu wewe ndiye wewe. Na hata ukiwa huna gari, hebu nipe hii funguo. Hata ukiwa huna gari, niambie nikupatie remote, kuna remote moja yangu ilikufa. Niambie nikupatie na ufunguo moja. Wewe unakuwa tu na hangi hivi. Haleluya! Naona mtu anafanya practice ya kuwa na gari. Naona mtu anafanya practice ya kuwa na gari. Itakuwa hivyo. Unaunda muujiza. You are creating a miracle to have a car. Na usicheki cheki. Unaweka kitu juu ya meza. Unaweka kidogo kidogo. Unauma ile samosa pole pole. Alafu unadunga ile sausage pole pole na kisu. Ni kama jembe, ni kama una na ile inaitwa sword kubwa. Pole pole unaweka. Usifungue mdomo sana ili kidogo tu. Alafu unachukua serviette unafanya hivi. Yaani wewe weka swag. Haleluya, piga Yesu makofi. Unafanya practice. Unafanya practice. Unajua hutakaa sana, hiyo gari utaendesha. Hutakaa sana, hiyo white rhino utaingia. Utaenda Green The land. Hallelujah. Inua mkono wako sema, mimi ni mtiifu. Mimi najitakia Mungu wangu. Nitakula mema ya dunia hii. Nitakula mema ya dunia hii. Nitaingia mahoteli ya kifahari. Nitaendesha gari nzuri. Nitakaa Puchi Estate. Nitajibaia ploti yangu. Nitajenga. Hey! Piga Yesu makofi. Piga Yesu makofi. Ay, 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 ay. Walidharau Daudi, walidharau Yusufu, na wao kaka zake wao walikuja wamekonda kwa sababu ya njaa. Walikuja hivi, walikuja Misri, akawajua na wao hawakumjua. Hata wale waliokudharau hawatakujua. Mapambo ile utakuwa umewekwa na Mungu wa Israeli, mapambo ile utakuwa nayo hawatakujua, lakini wewe utawajua. Unajua, blessed people never revenge. Great people forgive. Kwa sababu anajua ni Mungu amewasaidia. Yusufu hakurevenge, alikuwa na uwezo. Hata hangewakaribia, angesema tu askari hawa, tandika hao nyahunyu tano tano tano, alafu waweke katika seli siku tatu bila chakula. Lakini hakurevenge kwa sababu alijua position ambayo ako naye ni God amempatia. God will help you. Ambia jirani yako, Mungu atakusaidia. Mungu atakusaidia. Hallelujah. Pigia Yesu makofi. Mungu atakusaidia. Inua mkono wako wa kuume, sema Baba, katika jina la Yesu, ombi langu siku ya leo, ewe Mungu kanisaidie. Kanisaidie katika ndoa yangu, kanisaidie katika biashara yangu, kanisaidie katika kilimo, kanisaidie katika afya yangu, kanisaidie katika masomo, kanisaidie katika wokovu wangu, katika jina la Yesu. We need help. We need help. Katika jina la Yesu. Mungu akakutana na wale wana watatu wa Ibrania, vijana watatu, wakakataa kuabudu mchongo wa sanamu. Wakasema, hata ikiwa wewe Mungu, wewe tunajua hutakuja au kuja, sisi hatutainamia mchongo. Mungu akaangalia undani wao. God is looking at the inner you. Aone imani yako, aone mwelekeo wako, aone kama unamjua Mungu ambaye anaitwa the great I am, the great I am, muweza ya yote, muweza wa yote. Akaangalia akaona vijana wanajua, akaachilia. Hakuna jambo Mungu ataachilia ikuje kwako bila kupitia ofisi yake. Amekuangalia, amejua utawezana naye. Hii ingine inakujaga katikati ni kuyubayuba ile ya Petro. Alikanyanga maji na akatembea, lakini akaanza kusema na mimi ni binadamu, akaenda. Kwa sababu kazi ya binadamu ni kwenda chini. Na wewe kila kitu inakukujia, Mungu ameipima, akapima imani yako, uwezo wako, akajua hii utapita. Kwa hivyo jambo lolote ambalo limekuja kwako, Mungu amekusaidia, usikaogope. Wale vijana wakafungwa vizuri na kamba mpya, wakabebwa na watu sugu, wakawarusha kabla wafike chini. Wale watu sugu, wale bauzaza walikuwa wamechomeka, lakini wao wakaradi ndani ya moto. Oh my God. Oh my God. Yesu ni muweza. Yesu ni muweza. Ah, ni
Muweza, aweza yote.
Yesu.
Yesu ni muweza. Yesu ni muweza. Ah, ni muweza, aweza yote.
Yesu, Yesu.
Yesu ni muweza.
Akitaka kufanya kitu inajikukuta, inajivuruta. Nataka nikuombee saa hii tu. Hawa vijana tatu wameenda chini ya tanuri ya moto, walirushwa wakiwa watatu, lakini macho iliyowatazama walionekana watu nne, na mtu wa nne akatambulikana ni Mungu wa Israeli. Pigia Yesu makofi. Ile shida uko ndani yake, huko peke yako. Jesus is with you. Yesu ako ndani ya hiyo shida, iwe inachoma kama moto. Jesus is there. Kimbia hapa sana kwa haraka. Ikiwa unajua delay, slow motion imekuwa maishani mwako, haraka sana, na nataka kuendelea kuhubiri haraka haraka haraka. Bora bashi shadaba yara Yesu.
Yesu ni muweza, ni muweza, aweza yote.
Wakati Yusufu aliwaona kaka zake, akawahurumia na akawasamehe. He forgave them and he pitied them. Hata wewe waliokudhulumu, waliokugonga, waliokukataa, utawaona, utawasamehe na uwahurumie, kwa sababu you are already at a higher level. Haya, ya. Ulikuwa unatembea moja kwa moja na makanyagio kama kuku, lakini sasa unaendesha gari yako, hamuonani tena. Ulikuwa unaendaga katika kioski pale, mwambie pale pale pale, wewe umeondoka katika kioski, sema nimeondoka katika kioski, uko mahali ingine, mtaonana. Hallelujah. Because your season has come. Majira ya uregesho imekuja. Kile ambacho Yusufu alipokonywa, the multicolored coat, imerudi au haijarudi? Imeingia haijaingia? Hata wewe kile ambacho shetani amekupokonya, kile watu wamekupokonya, pokea tena katika jina la Yesu. Na ikirudi haitaondoka tena. Wakati iliingia kwa Yusufu haikutoka tena. Waliotaka kung'oa ile koti hata kumkaribia walienda na magoti, kwa sababu yeye ako katika level ya juu. I wish somebody will understand this. Ninakuombea tu uelewe hii. Wewe hutaguzika tena, uko juu. Uko juu. Haleluya. Na waliokukataa watasema alikuja akatubaia mbuzi. Si ni kaka zako na dada zako? Ukawapatia chakula, ukaletea maguo, mapochopocho. Sasa mtu akikuinua katika familia, asema nyamaza, wewe ndio ulituletea mbuzi. Tumekula. Tumekula. Hata hii kuona bwana ni yeye aliletea. Sasa utapiganiwa vita na wale ambao walikukataa. Because you're in a different level. Glory be to God. Akawa katika maeneo ya authority. Ambia jirani yako mamlaka. Ile mamlaka Mungu anaenda kukupatia, usiitumie vibaya, because hiyo ni ya God. Amekupatia hiyo cheo, hiyo eneo, uwe msaada kwa wengine. Great people help others. Piga Yesu makofi, kwa sababu Yesu anaenda kukubariki. Yesu anaenda kutembea na wewe. God is helping you. Akikusaidia na wewe saidia wengine. Haleluya. Na kuna mtu niliambia nataka kuombea mafirstborn na niwafundishe, na hakunipangia hiyo nini hiyo darasa. Nataka niwaombee. Sio sasa. Every firstborn, I have a message for you. Na kwa sababu wewe ni firstborn, ni vizuri niilete church, kwa sababu si hata wewe ukioa utakuwa na firstborn yako. Atafundishwa na nani? I'll teach the church. Sawa sawa, ili watu wote waelewe. Glory be to God.
Yusufu aliona ile picha kubwa, the big picture. Ndio wamemuuza, wamemfanya mabaya, lakini akasema mimi najua niliota nitakuja kuwa mkubwa. O, hao wote kaka zangu zote 10, hata baba na mama ulinionyesha nyota na mwezi, hata wao wataniinamia. Ukisaidiwa na Mungu, just see the big picture. Ona ni Mungu amekupeleka mbele ili uwe msaada kwa hao wengine, uwainue. Haleluya! Hizo hela uko nazo, hiyo nafasi uko naye, wasaidie. Na unajua ukifungua mkono upeane, naye Mungu anaamrisha wengine. Luke 6:38, wanakuja ulipeana hivi ukafungua, na wao wanakuja wanamwaga in your bosom. Bosom ni kitu kama hii imefunguliwa, watakuja wanamwaga hapo. Ulipeana moja, Mungu anaamrisha wengi wakuja wamwage in your bosom. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo inaonekana baraka zinakosa kwa sababu hatupeani. Haleluya. Stingy people are always poor. Watu wenye mkono birika hivi wanakaa birika mkono hivi kila wakati. Na by the way, ikiwa uko naye usiende kuivujavuja, lakini iweke ikiwa memorial, kumbukumbu, waambie kuna kitu kilikuwa kinaitwa birika, kwa sababu hata usafi wake mahali imekaa hivi ilikuwanga shida. Lazima ungetengenezewa kitu inaitwa sijui bottle brush, ili inajikuja hivi inaingia hapo ili iondoe krimu ya maziwa na majani majani. Wewe unaniangalia kama hujui birika. Na achilia upako, ende ukanunue thamos. Enda ukanunue madhamos. Haleluya. Chana na birika. Utapatia watu chafu. Chana naye. Haleluya. Ati nani huyo anaenda kuchukua mawe apige baza? Mimi nakufundisha tu. Achana na mimi, maliza tu. Mungu anaenda kukusaidia. God is going to help you in your business, in your marriage. Unaona Mungu akikusaidia katika biashara yako. Hey, unaanza tu vitu tu hivi hivi tu. Eh? Haleluya. Vitu kidogo tu. Na unaona watu wanakuja wanapanga laini. Nasema, na kwa nini? Kwa nini? Kwa nini hawa watu wanapanga laini hapa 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 kwa Grace? Kwa nini? Kwa nini? Wajua nafuatanga Grace. Kwa nini wanapanga laini hapa? Hebu nikwambie, ni neema, ni msaada wa Mungu. Haleluya. Hata waweke wakuzunguke, Mungu ataachilia wale ambao ni wako na watakuja hapo. Na wewe ukiuza usiuze hivi hivi mchezo. Naona kama hii nunulie tu, jana hatukula. Shut up. Hapana. Uza wakati umefika, opportunity ni yako. Umeinuliwa katika maeneo. Hii changa mwambie hii ni kama nikienda chini sana, hii ni kama 1500. Sasa wa hii unamwambia hii this is the best. This is the best in this city. Naona inanunuliwa. Umebarikiwa hujabarikiwa katika ndoa yako? Ita Mungu akusaidie. Yeye ndiye akona inaitwa blueprint. Yeye ndiye akona ile ingine ya kutengeneza manual. Asante pastor. Yeye ndiye akona manual ya ndoa. Hakuna mtu mwingine, si shetani, hata sio mjomba wako changazi. Hapana. It's God who has the manual ya ndoa. Mwambie Mungu, sasa mimi nataka msaada wako kwa ndoa yangu. I need your help in my marriage. Hallelujah. Na Mungu wa Israeli anachuka. Anakuambia hii ndio manual. Unafanyanga hivi, unafanyanga hivi. Anakuambia wewe mzee, wacha kuwa gumu. Toa hii pesa. You are the home jaire. Lazima ulishe familia. Hallelujah. Fanya kazi. Anafungulia kazi mzee. Anaenda anapata pesa. Alafu anakuja kwa mama. Mwambie wewe, Lazima ubadilishe tu mambo. Lazima ubadilishe tu mambo. Mzee akikuja jioni, wacha kumwangalia kama Disemba na ni mwezi wa pili. Si umetoka Disemba iko huko. Mwangalie vizuri, ujue mzee amepitia wapi the whole day. Wanaume hawana huruma na wanaume wengine. Ukituona tukirudi nyumbani, wa mama, tuhurumie. Tumegonganishwa na wazee wengine. Tabia bure, huna kitu. Hata kununulia watu chai huwezi. Toka fukara wewe. Mzee amekuja ametafuta kibarua na wewe unamwangalia hivi kama Disemba. Badala ya kumwambia ikiwa hakupatikana, tomorrow is the day. Hallelujah. Mke mwema, mke mwenye hekima, anaangalia the good picture. Hallelujah. Wacha kusukuma mzee, mwambie mambo kwa upole. Na unamwambia, unajua ile siku nyingine ulikuwa umepata, ukanipatia 1000. Imagine Baba Joni, tulikuwa na 200 hatujatumia. Kaa chini tukule kaugali na sukuma. Mzee anasema kweli nimepata mwenye akili. Huyu ana akili. Hiyo siku nyingine atakuletea 2000. Alikuletea moja, siku nyingine ataenda ngapi? Lakini mama mwenye maneno nyakanka. Takuwa kisirani. Takuwa kisirani. Mzee hataleta kitu, anakwama. Msaada wa ndoa yako isimame ni God. Haleluya. Masomo yako msaada wako ni God. Kila kitu. Hata mimi hapa Mungu alinisaidia. Can you write these points are very important as I wind up. Job 22:29. When men are cast down, they shall say, there is a lifting up. Wakati umeona umeangushwa chini, wakati umeona umefika mwisho, sema wewe mwenyewe ndani yako, nitainuliwa tena, nitainuliwa tena, nitasimama tena, biashara yangu itasimama tena, ndoa yangu itasimama tena, afya yangu itasimama tena. Job 22:29. Hallelujah. Haya mambo ndio itatokea katika hiyo mstari. May you receive settlement in the place God has planted you. Nataka tuseme amen nzuri. May you receive divine settlement in the place God has planted you. In your business, in your employment, in your marriage. May you come out of debts. Toka katika madeni. May you come out of sickness and diseases. May you come out of rejection. Piga Yesu makofi. Application ya somo ya leo ni hii. These are the qualities that are in people that God help. Mambo haya ndiyo Mungu anaangalia ili akusaidie. Number one, mtu ambaye ni obedient. Obedient. Number two, strong and brave to do what God has commanded you. Strong and brave. Those who do what God has commanded without looking at the consequences. Those who do what God has commanded without looking at the consequences. Mungu anasaidia yule mtu ni diligent and hardworking. La mwisho, one who is available when men and God need them. Hallelujah. Katika hiyo mtiririko Job 42:20.
The Lord turned the captivity of Job when he prayed for his friends. Also the Lord gave Job twice as much as he had before. Then came there unto him all his brethren and all his sisters and all that they had had been of his acquaintance before. And they did eat bread with him in his house, and they bemoaned him and comforted him over all the evil that the Lord had brought upon him. Every man also gave him a piece of money, and everyone an earring of gold. Wakati Mungu amekusaidia na wewe umeingia katika baraka zako na eneo yako ya mamlaka, na wewe sikia. Job akatolewa katika dhiki, akatolewa katika kilio, naye Mungu akamwambia, ombea wote ambao walikudhihaki. Ni kama njia nyingine kusema forgive them. Wakati alifanya haya mambo yote Mungu alimwagiza, ikawa kuna restoration. Ambia jirani yako restoration, uregesho. Kwa sababu Mungu anaenda kukusaidia, unaenda kupokea roho ya uregesho. You are receiving now the spirit of restoration. That which you lost, kile ambacho kilipotea, kaipokee leo kwa jina la Yesu Kristo. Number 2, family members who rejected you are coming back to you. That is restoration. Walikutorosha wakasema wewe ni bure, kwa sababu Mungu amekuinua, amekupatia utukufu, amekupatia baraka, amekupatia status, mamlaka, wanaenda kurudi kwako. Na hata marafiki wale ambao mlikuwa na wao wazuri wanaenda kurudi kwako. Haleluya! Na sio kurudi tu, kila mtu, every man akaja akampatia kitu. Ambia jirani yako kitu. Na sio kitu tu, they gave him money, earrings of gold. Wakampatia dhahabu na wakampatia pesa. Pigia Yesu makofi. Naona mtu anaenda kubarikiwa baada ya ibada hii, mtu anaenda kubarikiwa na Mungu hatakuja, anatuma watu. God blesses men through men. Pigia Yesu makofi, haleluya. Pokea kibali mbele ya Mungu, pokea kibali mbele ya wanadamu. May you be blessed, kwa sababu Mungu amekukujia. Divine doors of finances are coming. Milango mpya ya kifedha ya Mungu inaenda kufunguka. Hallelujah. New business opportunities. Unaenda kupata biashara, idea mpya za mabiashara ambayo inaenda kuunda mamilioni ya pesa. Hallelujah. Kama ni mimi wewe ningesema hiyo ni yangu, amen. Ningesema amen. May you receive divine opportunities to make finances katika jina la Yesu. You are receiving a new promotion in the name of Jesus. Walifikiri unaenda chini, lakini unaenda kubarikiwa, kuinuliwa juu. Umeinuliwa juu.
Umeinuliwa juu sana, umeinuliwa juu, umeinuliwa juu, umeinuliwa, umeinuliwa, oh sana, umeinuliwa,
Hebu tusimame.
oh, zaidi ya mashida zote, oh sana, umeinuliwa, zaidi ya magonjwa,
Weka swagi kidogo, umeinuliwa. Weka swagi.
zaidi ya shida, oh sana, umeinuliwa, ewe Bwana wangu, umeinuliwa, oh sana, umeinuliwa, tunakuinua leo,
Tumepokea maagizo yako Baba kwetu kila mtu mmoja wetu. Ewe Roho Mtakatifu katusaidie. Tumejua, tumefahamu kupitia msaada wako tunaenda kufanya maajabu. We'll do great things because of your help. Twasema asanti. Hata wiki hii iliyo mbele yetu, sisi ni wabarikiwa. Katika jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu tuomba na kuamini. Shangilia Bwana.